Sisi kama wachezaji tumejiandaa, tuko vizuri, kwa hiyo watarajie tu kikubwa kutoka kwetu, kwa sababu sisi tumejiandaa kuja kupata ushindi. Yeah, inawezekana. Kwa nini isiwezekane? Inawezekana, inaweza kaa ni mojawapo ya kombe katika, inaweza kaa sehemu ya taji kwenye sehemu yetu ya timu yetu. Tumejiandaa kwa kiasi kikubwa sana na hisi ni sehemu mojawapo ambayo tunaweza tukapata tu matokeo, lakini tumejiandaa kwa asilimia kubwa.
Young Africans kwa kadari yake Mwenyezi Mungu tumeshatua Kigoma na tumefika salama leo wasaa huu ambapo kikosi kizima kikiwa na wachezaji zaidi ya 18 na technical bench na uongozi wa watu wa ujumla 40. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kikosi kinakwenda kupambana kwa dakika zote 90 kwa nguvu ile ile, spidi ile na uwezo ule ule. Kwa hiyo mengine tuyaachie, tumwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndio anapanga nini kinachokwenda kutokea baada ya hapo, lakini kwa utimamu wa wachezaji kuanzia akili, namna ambavyo uongozi umejipanga na mengineo yote, sisi tuko sawa na hatuogopi, hatujawahi kuumbwa na hofu. Kikubwa tunaambia mashabiki, wapenzi na wanachama wa Young Africans waje uwanjani, wataona kile ambacho Mwalimu Nasruddin Nabi ameweza kukiandaa na mkuu wa msafara wetu Dr. Mshindo Mbete Msola akishirikiana na Engineer Hersi Said.